Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bana, malkia wa mziki msanii Zuchu hivi siku ya leo ameamua kuwajibu wale mashabiki wote ambao wanamsema vibaya kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kufanya kiki ya ngoma yake mpya ambayo ameiachia, ngoma ya Amanda. Wengi tulishuhudia hili swala ambalo Zuchu alilifanya, ni alifanya kama vile mume wake kipenzi msanii Diamond Platnumz amemsaliti na mwanamke ambaye anaitwa Amanda, na watu wengi wakawa tayari hili swala wameliwekea uangalifu kwa kiasi kikubwa sana na kuanza kumpa pole kwenye mitandao ya kijamii kwamba Zuchu, pole sana mume wako hivi na hivi na namna gani vipi. Sasa ni kama vile amewadanganya mashabiki hivi na baadaye akaweza kuachia ngoma inayokwenda kwa jina la Amanda. Sasa mashabiki ni kama vile hawakupendezwa na hili swala baada tu ya Zuchu kutengeneza kamchezo ili mradi tu aweze kuachia ngoma ya Amanda na iweze kufika mbali zaidi. Na siku ya leo msanii Zuchu amechafuka kweli kweli na ameamua kuwajibu wale mashabiki wote ambao wanamsema vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Ameamua liwalo na liwe, na atakayemsapoti basi amsapoti, lakini ambaye anamsema vibaya basi aendelee tu kukaa kimya, kwa sababu hakuna chochote ambacho Zuchu atakibadilisha. Nitakusomea huu ujumbe mrefu ambao Zuchu ameweza kuuandika kupitia peji yake ya Instagram. Ameandika, nitoe tamko kwa mashabiki zangu, huyu ndiye mimi mpya, nitakuwa mbunifu kadri niwezavyo, na kama unahisi mabadiliko haya huyawezi, mimi kama msanii na kushauri tu ni bora uniache sasa, maana huko mbele ninavyoenda kuviachia ndo hutovielewa kabisa. Mnadumaza hii industry kwa mazoea, dunia inatuacha na tunapenda mno kujifanya wajuaji. Nimechoka kuimba vitu vile vile kila siku na kukaa kimya kwenye comfort zone, sitaki tena. Nitabadilisha, nitafanya challenge, nitafanya sound ambazo nazitaka kila siku, na kwa nyie wa hizi ndo zitaleta Grammy, tafadhali feel free kushabikia msanii unayeona ana vigezo vyako vya Grammy. Uzuri East Africa, yani Afrika Mashariki, tumebarikiwa wasanii wengi wakali, so kuwa muwazi, yani kama unaona kama vile unamshabikia Zuchu alafu afanye yale mambo ambayo wewe unayataka, basi Zuchu amekupa uhuru, unaweza kumshabikia msanii mwingine yeyote ambaye unajisikia. Akaendelea na kusema, kwa yeyote unayenisapoti na kupenda sana, funga mkanda maana safari ndo kwanza imeanza. Alafu akaweka neno kwa herufi kubwa malengo. Sasa unaweza kuona huu ujumbe wa Zuchu ni kama vile umemuumiza sana, kwa sababu ukitembelea katika peji yake ya YouTube ambayo ameweza kuachia ngoma yake ya Amanda, comments zimekuwa ni nyingi sana. Baadhi ya watu wakawa wanadai huu mziki ni wa kawaida ambao Zuchu anaufanya, na ukiangalia ni mziki ambao ameweza kuutengenezea mpaka kiki, lakini ni ngoma ambayo sio kali sana. Na wakadai wengine kwamba Zuchu hawezi kabisa kushinda tuzo za Grammy kwa sababu tu ya ngoma ambazo anazifanya ni ngoma za kawaida. Ukisikiliza hii ngoma ya Amanda, bana, kuna namna fulani hivi Zuchu anaweka utoto fulani hivi kwamba nalia sijui nini, mambo yanakuwa ni mengi sana. Sasa mashabiki ni kama vile wamemchana Zuchu, wameamua kumwambia ukweli kwamba unatakiwa kubadilika kama unataka kuwa msanii mkubwa, msanii wa Afrika Mashariki kuiwakilisha, basi unatakiwa kubadilisha namna ambavyo muziki yako unafanya, namna ambavyo challenge zako unafanya, basi hakikisha unafanya kimataifa zaidi, kwa sababu ni kama vile Zuchu anafanya kawaida sana, na inapelekea mashabiki wameweza kuliona hili swala. Lakini Zuchu hataki kurekebishwa, Zuchu hataki kuambiwa, Zuchu hataki kuelekezwa, na ameamua kuwaweka huru kabisa kwamba ukiona unamshabikia Zuchu alafu afanye kile kitu ambacho wewe unakipenda, basi unaweza ukamwacha, unaweza ukatafuta msanii mwingine ukamsapoti, na wala sio lazima umsapoti yeye kama msanii Zuchu. Hayo ni ya Zuchu, na ameamua kuwatolea povu wale wote ambao wanaona kama ngoma yake ya Amanda sio kali, na wale wote ambao walikuwa wanamsema kwamba ametengeneza kiki ya kitoto na ngoma haijatembea wala haijatoka hata kidogo. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.